Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kimsingi maadhimisho ya Siku ya Mwalimu Duniani kwa utaratibu wa Chama cha Walimu Tanzania yanaadhimishwa kitaifa kila baada ya miaka 4, na mwaka huu ilikuwa yafanyike mwezi Novemba tarehe 4, lakini kwa mujibu wa ratiba ya mwanzo tulikuwa tumepanga hayo yaliyoendelea katika ngazi ya wilaya ni kwa utaratibu wa kiwilaya au ngazi husika kichama, lakini kitaifa ni lazima yaadhimishwe katika ngazi ya taifa na kuratibiwa na ngazi ya taifa, na si kwa wilaya moja tu ambayo tayari ishafanya maadhimisho hayo ndani ya chama na ambayo hayakuweza kutupunguzia mwendo sisi kuendelea kuratibu shughuli kitaifa. Ni wilaya kadhaa zilizoweza kupata nafasi kuadhimisha maadhimisho hayo kwa sababu ni International Day. Kwa na sisi tusingeweza kunyamaza kimya kwa sababu Chama cha Walimu kiko katika mikoa yote na wilaya takriban 154. Kwa hatuwafungi walimu sehemu mbalimbali kuikumbuka hiyo siku pasipo kulazimishwa, lazima wasubiri ile sherehe nzima ya kitaifa, lakini ni pamoja na wale ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Mwalimu Duniani kitaifa. Baadhi ya wilaya ambazo ziliweza kufanya maadhimisho hayo, tulikuwa na Kagera, taarifa rasmi katika ngazi ya taifa tulikuwa tuko nayo, lakini pia Kibiti Pwani, lakini pia Tanga Jiji na Kisarawe, baadhi ya maeneo niliweza kukumbuka kwa haraka haraka. Lakini msukumo mkubwa wa kufanya maadhimisho haya ya Siku ya Mwalimu Duniani tuliona kichama, kwa sababu tulikuwa na tukio moja kubwa sana ambalo tunalo ndio tunategemea kwenda kuliadhimisha. Chama cha Walimu kinatimiza miaka 30 tangu kuanzishwa kwake. Kwa kama mipango ya ndani na kupitia vikao vya ndani, maamuzi yalitokea kwamba maadhimisho hayo sasa, ili kwa sababu tarehe iliyokuwa imekadiriwa kufanyika ilikuwa inakaribia na hiyo Siku ya Mwalimu Duniani, ibebe tarehe 1, tubebe yote mambo mawili. Ndio kisa cha sisi kuja na hayo maandalizi ya Siku ya Mwalimu Duniani pamoja na maadhimisho. Kikubwa sana ni maadhimisho ya miaka 30 ya Chama cha Walimu Tanzania. Lakini ndani yake mwaka huu huu ndio ilikuwa ratiba ya kukamilisha maadhimisho ya Siku ya Mwalimu Duniani. Kwa ilikuwa ni jambo ambalo linaunganishwa kwa pamoja. Chama cha Walimu si chombo kidogo, ni chombo kikubwa sana. Na jambo hili kimsingi lilikuwa tunaliandaa katika ukubwa wake kwa maana ya kubeba taswira nzima ya Chama cha Walimu kama kilivyo. Sijaelewa vizuri ufisadi huu ambao hata jambo lenyewe bado halijafanyika, watu tayari walishaanza kukadiria matukio ya namna hiyo. Na hakuna jambo linalofanyika bila kuwa na maandalizi. Hii sio one man show, ni jambo ambalo ni kubwa, linahitaji hizo kamati za kuratibu, kwa sababu matarajio yetu ya maadhimisho haya ni kuwa na mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa jambo kama hili huwezi ukalifanya katika maudhui ya kwamba unajaribu. Dhana au taswira ya kuleta neno ufisadi basi lipatikane baada ya tathmini, shughuli nzima kukamilika, kwa sababu siwezi nikazungumza ni katika eneo gani ambalo wanagusa huo ufisadi unafanyika, lakini tunalifanya kwa uratibu ambao uko wa wazi, na mipango yote inaanzia kwenye vikao, na haliwezi likaibuka likafanyika siku moja likakamilika, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji maandalizi ambayo yanatakiwa kuwa sawa na sawia, kwa maana ya kufanya maadhimisho haya yakawa kidogo super. Kwa namna tunavyofanya maandalizi na uratibu wa kamati mbalimbali, ni kwamba walimu wana mwitikio mkubwa na wako tayari kuhudhuria kwa ajili ya kuadhimisha miaka ya 30 ya chama chao, lakini ndani yake pia kuendelea kuiona hadhi ya mwalimu kupitia sherehe hii kwamba inakuwa ni kubwa kupitia Chama cha Walimu ambacho ndo kina ratibu na kinasimamia jambo hili. Kwa hiyo habari za mashinikizo ya kuzuia walimu kuto kushiriki kimsingi kwetu sisi sio hoja kwa sasa, kwa sababu bado tuko katika upande wa mwitikio mzuri tu. Walimu wako tayari kushiriki kwenye jambo hili pasipo kupata taarifa zozote ambazo zinaleta kutukatisha tamaa kwamba tutakuwa wenyewe walimu hawatakuwepo. Walimu watakuwepo. Yangu kwa wapenzi watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla, Chama cha Walimu tumejidhatiti, tuko madhubuti, jambo letu lipo, walimu wasikatishwe tamaa, mambo mazuri siku zote hayakosi misukosuko, lakini tuko imara na walimu tunawakaribisha sana Mwanza. Tuna jambo letu, tuadhimishe miaka yetu 30 ya kuwepo kwa Chama cha Walimu ambacho ni chama imara kwa ajili ya kuwatetea walimu wake, kuwasimamia na kuwahudumia.
Na kama kuna mambo yoyote ambayo yatakuwa yanaleta namna gani au taswira nyingine, basi watakaribishwa ofisini kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Lakini sisi jambo letu hilo ni shangwe ya birthday ya Chama cha Walimu kwa miaka 30.
Katika kupata ufafanuzi juu ya jambo ambalo linaendelea ndani ya Chama cha Walimu Taifa, tumemtafuta kwa njia ya simu rais wa chama hicho ili kuweza kufafanua zaidi.
Nataka tu walimu wenzangu wote wa Tanzania wapuuze taarifa za upotoshaji zinazoendelea huko na makundi mbalimbali. Maadhimisho haya hayakupangwa na mtu mmoja au watu wachache au viongozi wa kitaifa. Maadhimisho haya yameratibiwa maalum na vikao halali vya Chama cha Walimu Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu, kwa sababu katika vikao hivyo tuna uwakilishi wa kutosha katika maamuzi. Kila mkoa tunapata wajumbe takriban 7. Sasa hao 7 wanaporudi huko mikoani kwao, manake wanakwenda mpaka wilayani na wanatoa taarifa kwamba sasa tutakuwa na jambo hili ambalo tumeliandaa kulifanya. Na bahati nzuri maadhimisho haya yamekubaliwa na kuratibiwa na Baraza Kuu la Taifa. Baraza ambalo ndio chombo pekee ambacho kinaratibu na kupanga bajeti za Chama cha Walimu Tanzania. Kwa hiyo uratibu huu si wa mtu mmoja wala viongozi wa kitaifa, bali ni uratibu ambao umeandaliwa maalum na kikao halali na ni kikao chenye maamuzi ya fedha. Kwa hiyo maadhimisho haya ni muhimu sana, si tu kwa walimu wa Tanzania wala sio tu kwa Chama cha Walimu Tanzania. Ni maadhimisho muhimu sana pia kwa ajili ya serikali. Kwa kuwa kundi hili la walimu ni kundi kubwa sana ambalo likiangaliwa vizuri ni kundi ambalo lina usaidizi wa karibu sana kwa serikali yetu ya Tanzania. Kwa sababu bila kundi hili hakuna maendeleo ya nchi yoyote wala taifa lolote. Bila mwalimu hawezi kuandaliwa mwanasheria, hawezi kuandaliwa daktari, hawezi kuandaliwa mtu wa uchumi. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kuadhimisha, hatuadhimishi tu kwamba watu waende pale wakakusanyike wale chakula sio wafanye. Hapana, ndani yake tuna vitu vya kujadili na kutafakari. Wapi hatukufanya vizuri katika miaka yote hiyo 29 mpaka 30, wapi tunapaswa tufanye vizuri zaidi ili tuweze kuisaidia serikali yetu. Tumeintend kuwa na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa nchi. Katika maadhimisho yoyote, ili kuwe na value for money, tuna mambo ambayo tumetarget kuzungumza na mkuu wa nchi, ambayo tunajua akiyatamka yeye vizuri yataleta impact kwa mwalimu mmoja mmoja, lakini pia itaijenga jamii ya Tanzania. Na pia anapokuja kukutana na kundi hili la walimu, hata kutubia tu juu ya walimu, atapata forum pia ya kuelekeza mambo mbalimbali ya kielimu hata kwa jamii ya Watanzania wote. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na rais msikivu ambaye anakutana na makundi yote bila kubagua. Na niseme tu kwamba ni mama ambaye kwa kweli ameonyesha uwezo mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania inasonga mbele. Na alionyesha wazi kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuja kukutana na kundi la walimu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie walimu wenzangu, tusitembee na maneno ya watu ambao wanaamua kuzua tu taharuki isiyokuwa na sababu. Kukutana na Mheshimiwa Rais na akatamka mambo mazuri juu ya walimu haitakuwa faida ya rais wa Chama cha Walimu Tanzania wala katibu mkuu wala mtu yote kiongozi, bali itakuwa ni faida kwa walimu wote wa Tanzania, kwa jamii ya Tanzania, lakini kwa watoto wa Tanzania ambao sisi ndio tunawafundisha.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.